Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo mchezo huu kwa mujibu wa ratiba utachezwa siku ya Jumapili, yani tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2024, na mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchi ya Tanzania, lakini kwa pale nchini Tunisia ni saa 11 jioni. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kucheza mchezo wao wa mkondo wa pili dhidi ya CS Sfaxien. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kunako msimamo wa kundi la Simba, yani kundi A, basi klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili, ambapo Simba Sports Club wamecheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu ambayo Simba wamecheza, wameshinda michezo miwili wakipoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 4 na wao kuruhusu magoli 3 wakiwa na alama 6 katika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi A. Lakini Simba wanakwenda kukutana CS Sfaxien ambayo inaburuza mkia katika hili kundi A. CS Sfaxien wamecheza michezo mitatu. Katika michezo yao mitatu wamepoteza michezo yote wakifunga mabao 3 pekee na kuruhusu mabao 6 wakiwa na alama 0 wakiburuza mkia katika kundi hili A. Na ikumbukwe historia inaonyesha head to head, klabu ya soka ya Simba na CS Sfaxien wamekutana mara moja katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza kati ya Simba dhidi ya Sfaxien, na Simba waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi hiki cha timu ya soka ya CS Sfaxien, mabao ya Simba akifungwa na Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo ni mchezo mwingine, na upande mwingine Simba wanakwenda kucheza away. Kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien? Kwa upande mwingine, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikiibuka na ushindi wa magoli mangapi dhidi ya kikosi hiki cha timu ya soka ya CS Sfaxien, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania kunako michuano mikubwa ya CAF barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids ameweza kuweka hadharani mipango yake na jeshi ambalo atakwenda kulitumia dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Musa Kamara Pinpin aka Spiderman. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe aka Show Me The Way. Eneo la center back namba 4, center back namba 3 atakwenda kusimama mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior. Eneo la center back namba 4 Simba Sports Club watakwenda kumtumia Shemalone Fondo ukuta wa Yeriko. Lakini eneo la center back namba 5 ni Abdul Hamza aka Spare. Lakini eneo la kiungo namba 6 klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Kagoma. Eneo la winga namba 7 klabu ya soka ya Simba Sports Club watakwenda kuanza na Kibu Dennis Prosper aka Mkandaji, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika klabu ya soka ya Simba. Lakini eneo la kiungo namba 8 Simba Sports Club wanatarajia kuanza na Fabrice Luamba Ngoma, miongoni mwa viungo ambao wanajua sana kupiga pasi kwa usahihi. Lakini mshambuliaji namba 9 ama mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba ni Leonel Christian Ateba, miongoni mwa wachezaji ambao wanajua lango lilipo kwelikweli. Kiungo namba 10 ambaye Simba watakwenda kuanza naye ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua. Lakini winga namba 11 klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kuanza na Elie Mpanzu, ambapo utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kunako michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni, ni mtazamo kwa kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi ambacho wanakwenda kuanza nacho? Je, unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.